Platform Show. Platform Show.
Hautaki kurudi na kitu.
Ngoja walete begi. Ah, niko na hela nyingi mgari.
Erega Jentre kuhesabia ngo juu.
Mzee, huyu acha tu.
Tumpigie makofi Jentrino jamani.
Eh bana, mmeshinda kuja kuona hela huku. Hesabu ya haraka haraka hapa imeenda ngapi hapa?
Sasa awe kwa na adabu mimi.
Na kwenye begi kuna ngapi?
Mzee, kwenye begi sisijui hesabu kiukweli.
Wewe unampa begi zima.
Begi naenda kuleta, ataleta kamera tena naongeza pesa.
Unaongeza hela.
Yaani mimi sitoi kamera hakuna. Huu ni ushahidi huu.
Ushahidi lazima tuhifadhi bana.
Unajua huyu kitu watu hawajui. Huyu watu wananiona naye, lakini tunashirikiana naye mambo mengi sana.
Yapi hayo?
Yaani tunashirikiana mambo mengi sana.
Mnashirikiana nini?
Yaani unaona kuna yale mambo yenye unatiaga hadharani na kuna yale mambo ya siri.
Tupe hadharani.
Sasa yale mambo yetu ya hadharani, mambo ya hadharani unayaona mzee wangu. Yaani maana yake spendi tofauti, mambo ya ushauri, mambo ya maendeleo ya kimaisha.
Okay.
So unajua si ni watu wawili ambao umoja akitaka kufeli anamuwahi mwenzake, hapo usikanyagi, hapo ni pabaya.
Pabaya.
Umeona? Unafika unasema ni rafiki mzuri. Mimi naweza nikawa niko sehemu, niko mbali. Eh bana, kuna mtu hivi na hivi, eh bana, nahitajika umwekee 200,000. Pro anachukua anamtumia 200,000. Ananitolea, mimi nakuja kumlipa, ananiambia kausha.
Kweli nakwambia rudishe hiyo hela.
Unasikia?
Milionea.
Ananiambia kausha.
Erega konti zinasoma hela nyingi, nikufungulia uone.
Unanisikia? Sasa unafika unaona ni mtu ambaye mnashirikiana kwenye mambo mengi. Unasikia? Sasa ndio maana nikasema siku yake ya kuzaliwa, unaona hapa ni kijana mdogo, nikula vizuri tu maziwa nini, miaka 25. Kakuwa amekula amekuwa anakula vizuri, anakula maziwa, akukua kwenye tabu, ndio mwili huyu.
Miaka 25.
Watu wasikangiki na mwili, ni kama wakina Wayne Rooney hawa, wale unasikiaga wale wakina Cristiano Ronaldo, unasikia mtu ana miaka 18 lakini mwili mkubwa, ndio hawa.
Bana Jentre, wewe ulikuwa nje ya nchi. Ulikuwa nje ya nchi na watu wengi walikuwa wamekumisi sana mzee baba. Watu walikuwa uonekani. Kama yani tuseme kama Buja Flavor ni kama imezimika ukiwa haupo. Eh bana, tuambie kitu gani umekileta bana?
Mzee wangu nilikuwa naenda kufanya kazi, nimefanya kazi na ilihitajika tu nikifika ni drop.
Okay.
Lakini kufika unaona mwezi wa Ramadhani unaanza, nifika jana mwezi wa Ramadhani unaanza leo.
Wewe ulikuwa ni kushoot video?
Ya, ni mambo marefu mzee wangu. Unajua sisi hatupendagi kuongea, umeona?
Okay.
Inabidi ukitaka kufanya action ndio watu wanaona. Ilikuwa kabisa tufanye, huyu ndo alinishauri akanambia acha Ramadhani ipite.
Okay.
Ramadhani ikiisha tu paje nguvu nyingine. Unajua hapa katikati watu wanakuwa wamesahau game. Ramadhani ikiisha inabidi ujiboost upya. Sasa kama una kazi kubwa ya kujiboost upya unaonekana au vipi?
Eh bana, kabla tujamaliza mimi nataka nijue ili toleo la wapi ili.
Na nikaa mzee wangu.
Huyu mtupio.
Hii ni komanda ya Warabuni mzee. Ah, mzee.
Komando ya Arabuni.
Usaba Burundi kuna kanzu nyeupe mzee wangu. Burundi kuna kanzu za rangi tu mzee.
Imedondoka ngapi?
Hii kanzu. Hii yani mimi unajua wewe utanichonganishaga na watu. Mimi nataka nione naongea naleta na risiti. Hii ingekuwa vizuri nimeleta risiti ndio watu wangeona.
Okay.
Ni kanzu ya sio bei ya kawaida, bei ya hatari. Ni Warabuni euro 2500 hii.
Euro 2500.
2500 peke yake, bei ya kawaida hii.
Bei ya kawaida.
Euro 2500 Warabuni, watu wanaishi Warabuni wanajua, unaona.
Okay.
Na ndo sasa sio ile first quality. Ah, sijanua first quality euro 2500. Sasa kule wale nikuja kitofauti nikasema jua nini uvae vitu vya bei.
Leo umeamua kuja kitofauti kidogo.
Euro 2500 sio ile ya ajabu. Vaa kawaida, mwezi wa Ramadhani tujitie chini, umeona? Ndio.
Kwa hiyo umefanya kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani.
Mfano mwezi wa Ramadhani, unajua mimi siningekuja hivi karibuni. Nimekuja juu ya ndugu yangu Pro.
Kwa hiyo unatakiwa urudi tena.
Ya natizama katikati naweza nikarudi au nyuma ya Ramadhani nikimaliza kupushi vile nataka kupushi naenda kumalizia vitu alafu narudia.
Okay.
Ya.
Kwa kumalizia bana, unamwambia nini DJ Pro?
DJ Pro kitu namwambia kitu kikubwa, aendelee na roho yake nzuri, aendelee na roho ya kuishi na watu vizuri. Ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri. Hauwezi kusikia kwenye industry nzima mtu anamsema DJ Pro vibaya au mtu anamsema Jentrino vibaya.
Okay. Muziki wake vipi?
Ya. Ni mtu ambaye unajua ana career kubwa ya music, anajua Huu wakati niweke hivi, huu wakati nisiweke hivi. Ni mtu ambaye muziki wake ni mzuri, unapendwa, anapendwa na wanawake, anapendwa na wanaume, anapendwa na wakubwa, wadogo. Mungu ambariki.
Okay bana, shukrani sana kwa muda wako.
Na mimi nashukuru kwa kunipa muda wako mzee wangu.
Alikuwa ni Gentrino, bana, mimi sina la ziada. Acha nikuache upumzike, lakini tutaendelea na watu wengine.
Platform Show. Platform Show.